Naitwa Evans Thuo, nimezaliwa huku Kiambu, place naitwa Ngegu. Nimesomea Kenya School of Professional Studies yenye saa hii inaitwa Inoorero University. Ya, na hii ndio place yangu ya job.
Hello, hello viewers. Welcome to this exciting episode of Ajira. So today I'll be visiting Mr. Evans, who has run his movie shop business for the past 9 years. He has moved from the CBD till to where he is right now. Join me as we get his story. Welcome. Hello, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina naitwa Edna Mulinge. Tumekuja na Ajira shule. Ajira is all about innovating and actually sharing your business ideas with people who are stranded out there.
Okay.
So kindly start by telling us your name.
Okay, kwa majina naitwa Evans Thuo. Naishi huku Kirigiti. Hapa hivi ndio mimi hufanyia job.
So hii biashara yako unaweza tueleza inahusu nini na nini?
Biashara yangu inahusu movie, kuuza movies, kutengeneza computers, kuuza accessories za nini za computers hivyo.
So when did you start this business?
Okay. Nika story. Nika story.
I don't mind.
So nilianzia like just a joke. Just a joke hivyo nikiwa first year. Long time ago ilikuwa 209. Yeah. Ilikuwa 209, nilikuwa first year. Mtu akanipatia idea. Kuna movie shop ilikuwa tao inaitwa Daybreakers. Tukaenda kuchukua movie hapo, tulikuwa nauziwa so. Kuuziwa so, kaambia chali mwingine hapo hiyo, by the way, biashara ina do. Kaniambia idea, si ndio uanzie Kiambu. Juu mimi nimezaliwa huku Kiambu. So nilikuwa natoka shule, nikitoka shule naenda kwa movie shop. So mimi nikaanzia tu. Nikaanzia kwa movie shop. Ilikuwa kwa kompyuta kamoja. Kamoja tu, hata sikuwa na duplicator hii ya kuban. So ilikuwa inabidi na copy hapa alafu na bani ya mtu. So nikaanzia tu hivyo na movie kamoja.
Kamovie kamoja.
Yeah.
So juu unasema ulianza ukiwa first year, ulikuwa shule gani hiyo?
Yeah.
Ndio hiyo distance yenye umesema kutoka shule to job daily. Nataka kujua ni shule gani ndio.
KSPS, Kenya School of Provincial Studies, inahusu na nini? Sasa inaitwa Inoorero University. Inahusu mambo ya IT.
Oh, so hapo ndio uliweza kupata knowledge ya kuanza hivi.
Yeah. Yeah.
So umesema umeanza 2009 hii biz. Ulianzia hapa ama ulianzia somewhere else?
Hapana. Nilianzia Kiambu, Kika Stalls.
Kiambu.
Yeah. Kika Stalls, hiyo time ndio Kika Stalls ilifunguliwa. Ilikuwa tu hivyo tu, tulikuwa nalipishwa 4K, nikaona 4K ni bei poa. Nikaanza ka biashara tu.
So what made you move from Kika Stores to here?
Hey, nimemove kwingi sana. Sasa hapo hivyo ndio the final, nikisema inaweza kuwa ni final, sita move tena.
Reason
Toka Kika Stalls nikaenda mpaka Ruaka. Ruaka huko nikaachana na mambo ya movie shop. After sasa nimehamia Ruaka, nikaanza mambo ya printing. Sasa nilienda huko nikaona hey, huko hakuna watu wa printing. Juu walikuwa na travel far sana kwenda kuprint.
Kuja kuprint.
Nikafungua hapo. Fungua hapo sasa kwanza nikaachana mambo ya movies, nikaingia printing. Na bado natengeneza computers hivyo.
So tunaweza sema wewe ni a jack of all trades.
Yeah.
So unaweza ambia nini mtu mwenye anataka kuanza biz kama hii yako?
Sahi kwanza hii biz ina nini venye utaongea na customer wako.
Alafu usikufe moyo. Naweza kuja hapo hivi uniitishe movie sina ama ijatoka, lakini nita make sure niku convince na kitu kingine. So naweza mwambia akuwe motivated kabisa, asikufe moyo hata kama atapata customer leo, kesho atapata.
Na sasa story na license na kutafuta location, what do you consider?
Yeah. Sasa license, mambo ya license sasa hiyo ni nini? Hiyo ni kanjo. Kama sahi license ni 4500, alafu kuna ya nini ya video, hiyo inakujanga 5500, na kuna ingine inaitwa Priska. Hiyo ni MCSK ndo walawiwe kucheza music. Yeah. So nikahesabu.
Na so najua lazima kuna
So hiyo time kitambo tulikuwa nacheza na wao. Sasa hiyo time nilikuwa nimechukua tu nini pekee. Nilikuwa nimechukua ya kanjo pekee. Sasa hizi zingine walikuwa wanakuja, tunahepa, tunafunga mlango, kwanza unapotea na unajifungia ndani. Na unaweza jifungia ndani mpaka jioni juu wako huko.
Watashinda area.
Yes, so imagine sasa hiyo siku hujauza, lakini tukufa moyo. Kuna time wako wanakuja. Sasa hivi tuko hapa sasa.
You don't face any issues na KECOBO juu ya story na copyright issues?
Nini?
KECOBO, copyright issues, no.
Oh, wao kuja, yeah.
Wanakujanga.
Juu kama saa hii siwezi weka poster hivyo kama sina nini barua ya video.
So lazima uchukue barua kwanza.
Lazima, hiyo lazima juu watakuja.
Sasa ni kama ndio mtu aanze movie shop unafaa upitie kama places nne: Prisk, MCSK, Kanjo, na MCSK.
Prisk, MCSK, Prisk na MCSK wameshikana saa hii. Sasa ni watu wa video, Kenya Film, Kanjo na nini.
Hiyo KECOBO.
Yeah.
So challenges gani una face kwa hii biz? Juu lazima tu kuna challenge.
Challenges ni nyingi.
Tuambie hizo challenges tunataka kusikia.
Ni nyingi. But sometimes upate nini, hakuna internet. Unajua huwezi download kitu.
True ways.
So kupata mtu service provider mwenye atakupatia internet yenye ati ni reliable, ati unaweza tumia pona, unaweza download vitu zako ni shida. So ukipata na yeye anakulipisha expense. Second, Priska kama hao, hiyo ni challenge. Kama una do
Ni kweli watafunga ama wabebe vitu.
hautafunga ama uwekwe ndani.
Ni kweli. Gani ingine kama like venye sahii kumekauka, customers, we bado unapata flow ya customers like before?
Ile time kulikuwa na rumor ati kutakuwa na lockdown, hiyo ndio time like hiyo month, hiyo ndio tunaweza sema hapo hivyo nilikuwa naenda home na do nyingi, lakini after that wasee ni kama waliweka internet. So unapata mtu anakuambia, "Hey manze, si uniambie ile movie imetoka."
Kwa nyumba
Unasema unafikiria ati anakuja kukubuyia.
na nataka.
Pana, ameweka internet kwake, so sahii hakuna job.
Now that you've told us about everything we need to know when we start a movie shop, unaweza tuambia about your other business ya laptops?
Yeah. Okay. Hii sasa ndio naweza sema, hii ndio kwanza nilikuwa nimeenda shule kusomea. Yeah.
You had majored in that.
Hii sasa kama saa hii nimewekelea hapo hivyo cause customer anakuja nimueleze shida yake nini. So customer akikuja, first kumuuliza ni shida ya laptop, ilifanya nini, uki nini, the last thing ukifanya ni nini ilifanya hivyo.
Shida.
So second thing, kwa bei kuna kuanga tricky, ndio nakwambia nini zinakuwa nyingi cause inakuwa unaweza pata hard disk yake imekufa. Sasa kumwambia bei ni mwanze sasa ka mvurutano sasa, usinilipishe hivyo, na wewe si wewe unauza hizo nini hard disk, unaenda kuzinunua.
Ni kweli.
So unapata hapo hivyo anakuambia ifunge tu sasa hivyo. Unapata hapo hivyo kumwambia pesa ya diagnosis, anaanza kuleta kashida.
Kuleta shida. So Mr. Evans, tumeona watu wengi sana wamefungua movie shops na wakafunga.
Yeah. Okay.
Yours ulianza 2009, 10 years down the line na unaendelea kugrow.
Yeah. Yeah.
What's your secret? Unafanya nini ndio usustain hii biashara yako?
Yenye kutoka 2009, yenyewe hiyo ni miaka nyingi.
Sana.
Secret ni kitu moja. Ongelesha customer vizuri. Hivyo tu. Ongelesha customer vizuri. Muengage like Si akikuja hapo hivi akose movie, umwambie hakuna. Unajua ni kama kumwambia hakuna ingine, muengage kuna movie ingine. Wacha kushinda ukisema hakuna, hakuna. Unajua atazoea hakuna, hakuna, muonyeshe kuna movie ingine. Alafu savings. Si kila saa ati umehustle pesa nyingi, alafu unaenda pale hivyo una waste yote. Weka ya duka, chukua yako, save ingine. Kuna siku moja utapata hakuna kazi. Ile pesa umeweka ndio utakuja ilipe duka. So itaishi na ishi na ishi. Alafu customer wako, kuna kama saa hii kuna group za WhatsApp. Kitambo hakukuwa na nini mambo ya WhatsApp ati groups ati ungejua kuweka watu wote kwa WhatsApp. Post movies ever ever, ukuwe ahead ya movie shop yenye mna compete naye juu kila kitu ni competition. Sa ukuwe ahead, uko na movie latest imetoka leo, uko nayo, umedownload. So wakikosa we uko nayo, customer wako atakuja aichukue cause uko wamekosa.
Kama vile wewe babako alikuwa amekudiscourage kabisa usianze hii movie shop.
Yeah.
Najua tu bado kuna wazazi pale nje ni wagumu hiyo kiasi, hawezi hata support talent, wanaaminia kila kitu ni masomo, education is everything.
Naelewa. Yeah.
So unaweza advise nini mzazi mwenye ako hapo nje mwenye ana discourage mtoto wake kufanya what the heart wants?
Yeah. Mi naweza muadvise kitu moja. Inaweza kuwa yes, unajua wazazi wengi si watu wengi wanapenda kenye mtu mwingine anapenda. So mzazi anaonanga kenye ni nzuri na wewe, lakini wewe kuna kenye unapenda. So mi naweza muadvise, please take him, mkalishe chini, muulize kwa nini ume decide kufungua biashara, kwanza usome. Inaweza kuwa hiyo ndio gateway yake, maisha yake yote ichange. Mu encourage. Yes, muonyeshe masomo ni nzuri, siwezi sema masomo ni mbaya. Mimi nilimaliza, nilisoma na nilifanya biashara, nilianza biashara nikisoma tu. So siwezi sema asimdiscourage ati hiyo biashara, hapana, hapana. Mpatie na umu encourage kabisa afanye hiyo kazi na pia asome kabisa. Juu inaweza kuwa wewe mzazi siku moja hautakuwa na pesa ya kumlipia school fees. Hiyo kazi yake, achukue ile pesa kwa kazi yake, ajilipie school fees. Unaona sasa mpaka yeye amejisaidia, atakuja kulearn life. Mimi nilianza kitu simple sana. Nilikuwa pale hivyo first year. Mimi nikaenda home after nimetoka nini tao shule, nimepitia hapo hivyo day breakers. Nikafurahi na hiyo mambo ya movie. Nikaenda home nikaambia budangu, nataka kuweka movie shop. Akaniambia wewe kwanza soma. Hiyo mambo ya movie shop hakuna place nitakupeleka, soma. So mimi nilikuwa nasomea mambo ya computer. Mimi pale hivyo nikaenda kwa best yangu mwenye tulikuwa naye day breakers. Hiyo kitu iliniingia sana, like hii kitu iko na do. Na bado niko shule first year. Kaambia Levis, hey, unaweza nikopea do ninunue comp nianzie ka movie shop. Mimi nikaanza kusave tu pesa hapo hivyo. Hata unaweza kopa mtu, mtu mmoja anaweza kusaidia. Mimi nikakopa do, nikaanza ka movie shop. Sasa hii ndio nimefika mpaka kwenye nilisomea. Nilisomea iko hapa, ndio mimi hutengeneza movie shop. Siwezi ifunga. Saa hii mimi hupeana mpaka internet. So naweza sema usikufe moyo. Toka nje. Toka nje utafute kitu yenye unaweza fanya.
So Mr. Evans, your story is actually very motivating and inspiring.
Yeah. Okay.
What would you like to tell someone who is still seated out there akisema hakuna kazi? Unaweza muinspire aje kama wewe mwenyewe vile mpaka mahali umefikia hapa?
Okay. Nataka kuongelesha yule mtu ako home. Ule mtu anafikirianga like ni kukaa tu home, hakuna job, ati huwezi anzia kitu. Enyewe imetake a lot of years kufika kwenye nimefika. Hata saa hii niko na familia, naweza sema saa hii niko na familia cause it take one step kusema I can. Nikaenda hapo hivyo nikachukua ka comp, kalikuwa ka P4 na ka screen, nikaanza kuuza movie. So Procedure tu ni simple. Kama uko na hiyo kitu unapenda sana kufanya na kuna kitu ingine umesomea, wacha kwanza na hiyo kitu umesomea. Juu watu wengi wanaishingi home wakisema hakuna kazi cause hana kazi ile kitu alienda kusomea, lakini kuna kitu ingine anaweza do anaipenda. Kama mimi napenda movies, napenda mpaka music. So nilifungua movie shop cause naipenda, napenda movies. Hivyo tu. Anzia kitu yenye unapenda. Ile kitu ulienda kusomea itajileta tu. Kama si nilianzia movie, sasa hii mimi repair nini computer, saa hii napeana mpaka internet. Sasa imenifikisha mpaka hapa. So usiseme uko home ati hakuna makazi. Toka nje. Enda utafute, hata kama ni kuanzia ka grocery pale hivyo. Anzia.
Kama uko hapo nyumbani na ungetaka kuanza biashara yako ya movie shop kama Mr. Evans, amka, nenda nje ukajiajiri, manake kuna kazi, kazi zipo. I have been your host, Mulinge Edna. Till next time, bye bye.